Mwanangu mzima wa afya kabisa. Bana, leo nimeweza kumtembelea ndugu wangu hapa Halima kwa namna moja ama nyingine, na naweza nikasema kwamba ni wakati mwingine tena, ni wakati mzuri, ama kwa njia nyingine naweza nikasema kwamba ni siku ya heri, lakini pia ni siku ya baraka kwa Halima, maana baada ya kuweza kufanikisha kuweza kupata sehemu ya kukaa, bado ndugu yetu Suleiman aliweza kupambana zaidi kuweza kuhakikisha kwamba binti anapata usalama zaidi. Kuna moja kati ya interview ambayo tuweza kuzungumza naye, na baada ya hapo aliweza kusema kwamba kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinamkabili, hivyo tukaweza kupiga naye story na baadaye support ikaanza kurudi kwa mara nyingine tena kutoka kwa mzee wetu Sule. Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa kila ambacho anakitoa, basi kiongezeke mara zaidi. Halima, tumeweza kufika hapa. Kabla ya yote, unaweza kutuambia chochote ambacho kinaendelea kwa upande wako sasa, kama kuna tatizo, changamoto, tukiachana na masuala ya vyakula na nini, kwa sababu leo tumekuja na mzigo wako pia.
Cha kwanza ninaumwa bado madonda ya tumbo hayajapona. Changamoto zipo tu, bado mavazi yenyewe sina. Vitu vya ndani ndo kama hivyo hivyo, japokuwa nimepata godoro, namshukuru Mungu na mzigo ambao nimepata leo. Kingine mimi ambacho natamani sana ni kazi au nipate mtaji nifungue biashara ili mambo mengine yaende.
Nguvu ya kuweza jinasua mwenyewe katika matatizo madogo madogo.
Ndiyo maana naweza, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo nitakuwa nahitaji, sababu mimi ni mtoto wa kike, naweza nikaumwa ghafla, sina pesa, sina nini, lakini niko na hiyo biashara na imani inaweza ikanisaidia au ikanikwamua kwa namna moja ama nyingine.
Sawa. Mimi nilijaribu kuuliza kwamba wewe unaweza kufanya biashara gani ambayo unaona kabisa kwamba hii inaweza kukusaidia zaidi.
Biashara hata nikiuza maandazi, sababu siwezi nikaanza na biashara kubwa, sababu mtaji wenyewe sina. Lazima nianze na biashara ndogo, hiyo biashara ndogo ndio izalishe biashara kubwa. Lakini nikipata mtaji ambao unaruhusu kufanya biashara kubwa, insha Allah nafanya.
Nyumbani unapokaa pale, kama nyumba iko vizuri, hana shida yote, bado iko hivyo na kuna mabadiliko ambayo unayaona?
Bado hivyo hivyo hivyo, japokuwa sijamwambia kitu chochote kuhusu mimi, sijamwambia sababu sio kila mtu umwambie maisha yako jinsi yalivyo. Kuna wengine wanaweza kutakia heri. Kwa hiyo najua tu kama ni mtu amekuja kupanga na kufanya shughuli zangu basi.
Sawa, kuna moja kati ya jamaa ambaye aliniambia kwamba anakufahamu vizuri sana na nikakupa mawasiliano kwamba ni kaka yako, ilifikia wapi?
Yule mimi cha kwanza simjui na sura ni ngeni. Kwa kuniambia ni kaka yangu.
Mazungumzo yenu yalikuwaje baada ya wewe na yeye kuwasiliana, ilikuwa vipi? Na nikaona kwamba huenda labda akawa ni mwema. Mazungumzo yenu yalikuwaje?
Bado sijawasiliana naye, japokuwa niliambiwa kwamba kuna kaka yako ambaye anakutafuta. Mimi kiupande wangu sina kaka. Labda sijajua.
Ina maana kwamba hakukutafuta, maana baada ya kufuata maelekezo yake nikampa namba. Alicheki.
Hapana. Hajanicheki.
Na wewe ulimuonaje kwa sura yake?
Niliwasiliana naye, nilivyoongea ongea naye, kuna vitu nilimuuliza. Kwenye kumuuliza nikahisi tu sio ndugu yangu, kwa sababu
Katika historia ushakuwa na kaka labda?
sijawahi kuwa na kaka. Kwa hiyo nilivyomuuliza kwenye kuongea ongea naye akaleta mambo ya mahusiano, pia ananitaka sijui na nini, mambo yakawa mengi. Kwa mimi nimemjibu tu pale nikamwambia kama huna msaada na mimi asante. Akaongea ongea pale, mimi nataka nikusaidie sijui nini, nikamwambia asante, hata huo ni msaada tosha, ukinijulia hali ni msaada tosha. Kwa hivyo mpaka leo sijawasiliana naye tena.
Wanaokuja kwa lengo la ndoa Unawapokea vipi?
Upande wangu kwa masuala ya ndoa, kwa kweli siko tayari kwa sasa hivi, sababu kwa situation ambayo nimepitia nafaa nipewe muda. Kwa masuala ya ndoa, na ikaja nikataka kwa mfano kuolewa au nikataka kuolewa, mwanaume atakayenioa natamani anifungulie biashara. Sio natamani anifungulie biashara yangu mimi mwenyewe nifanye. Yaani kabla ya yote. Mtu anakupenda lazima akusaidie kwanza kwenye shida, afu mambo mengine yafuate. Na sio kukimbilia ndoa. Mimi kiupande wangu kwa sasa hivi swala la ndoa bado halipo kichwani.
Sawa sawa. Kuna moja ya jamaa ambaye pia aliniambia kwamba natamani wewe usome na kama nafasi hiyo itakubalika, basi wewe unaweza kuzungumza kama inawezekana urudi masomoni. Kuna uwezekano wewe kuweza kurudi masomoni kwa sasa?
Uwezekano upo, nikipata hiyo nafasi lazima niitumie.
Uko tayari kurudi shule?
Nipo tayari.
Sawa. Sasa kikubwa najua tunaongea kidogo mawili matatu kuweza kufahamu uhalisia mambo ya hapa na pale. Kikubwa ambacho kimekuleta hapa ni kwamba naweza nikasema, naweza nikatumia jina kama la baba yako Mzee Suleiman ameweza kutoa chakula kwa ajili ya wewe kuweza kuondoa changamoto mbili tatu hapa za masuala ya kula na nini, mzigo huko. Mimi mwenyewe sijajua sana ndani kuna kipi na kipi, lakini tutafungua kwa pamoja na tutaangalia. Lakini pia kwa namna nyingine naweza nikasema kwamba tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, lakini pia abariki wale ambao wanajitolea, hasa mzee wetu kwa namna moja ama nyingine, azidi kumbariki sana. Kwa hiyo sasa nadhani kameramani, tuangalie namna sasa ya kumkabidhi mzigo wake. Njoo hivi. Sawa. Sasa njoo hivi, njoo hapa. Usiogope, kwa na amani. Wewe mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu hayupo, tangu alivyoenda kwao hajarudi tena.
Sawa. Unataka sogea hivi kidogo. Kajaribu kuangalia huko. Mafuta na unga na hii sukari unavyoona, na unga tena. Yaani unga wa ngano na majani ya chai haya. Huku kuna mchele. Unaweza kaja na ile. Njoo tuangalie kwa mwanangu. Unaweza kaangalia mwenyewe mchele. Angalia kabisa. Nataka tuone mpaka chini. Yes. Naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa muda fulani, mambo yatakuwa sawa kabisa. Sawa eh? Kwa una vidole vya alikuwa amefikiria katika upande wa swala mboga na nini upate labda maharage, lakini akashauri kwa maharage sio hivyo. Naona kwamba utapata mahitaji yao, lakini vitu vingine naamini Mwenyezi Mungu atabariki na mambo mengine yatakuwa sawa. Na hivi tutaweza kusema kwenye hiki ambacho mzee ameweza kukifanya.
Cha kwanza namshukuru, na ni mtu ambaye amejitolea sana kwangu. Kwa upande wangu namuona kama mzazi wangu, yaani ni kanisaidia upande mkubwa sana.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu amjalie apate zaidi ya hivi anavyonipa. Mambo yake yaende salama, yaende vizuri na afanikiwe kwa kila jambo analolihitaji.
Okay. Sawa. Basi sawa, mfuatiliaji wa King Paul TV, nadhani tuna mengi sana kuzungumza na Halima, ila kikubwa ni kwamba tuliweza kutimiza wajibu wetu kupitia support ya mtu ambayo naweza nikasema ni sisi lazima tuweze kuhakikisha kwamba jambo linakaa sawa, lakini pia kila hatua, kwa sababu ni mwanafamilia tokea King Paul TV na watu wanamsaidia kupitia King Paul TV, basi ni vyema kuonesha wazi kwa kile ambacho yeye anasaidiwa, na hata kama wewe unahisi kwamba ulimsaidia hatujakionesha, ama yeye mwenyewe kuthibitisha kwamba amekipata, basi unaweza ukacomment hapo chini kwamba bwana, mimi mbona nilitoa kiasi fulani, ama mimi mbona nilifanya hivi sijakiona. Hii tunafanya kwa sababu kila aliyeguswa kwa namna moja ama nyingine, basi lazima tuweze kuthibitisha katika jamii kwamba kuna fulani ameweza kufanya hivi na Mwenyezi Mungu amzidishie. Na tunafanya hivi pia kwa sababu kuna watu wengi wanafuatilia King Paul TV, kuna mashehe, kuna wachungaji, lakini pia kuna watu tofauti tofauti. Kwa kila mmoja anakuwa anatoa baraka zake kwa aina tofauti tofauti. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo pengine hata wewe kama utakuwa umeguswa na nini, basi waweza kutucheki kwa namba zetu za ofisi, na sisi pasipo shaka yote kitu husika kitafika kwa mhusika, na yeye mwenyewe pia ataweza kuthibitisha kwamba amepokea na anakuombea mambo mengi kwa Mwenyezi Mungu. Halima, basi sawa. Kwa hiyo baada ya hapa unaenda nyumbani, unatulia, ama kuna shughuli nyingine ambayo utaifanya?
Hapa nikitoka labda naenda nyumbani tu.
Ratiba yako leo kabla ya hivi vitu ulikuwa umeplani kupata chakula gani?
Ugali tuna samaki niko nimenunua tangu mchana, ndio nimepika, nimebajeti, nimebakisha kidogo usiku.
Sawa. Kwa kesho na kesho kutwa kidogo, basi mzee wetu Sule ameweza kufanya hivi, basi ikawe jambo lawe pia kuweza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Sawa eh? Ya, kwa sababu mpaka mtu anafika hatua ya kuguswa na kuweza kukusapoti, basi jua kwamba naye na malaika wake ambao anamuongoza kwako. Kwa hiyo pia zidisha dua, maombi kwa Mwenyezi Mungu awabariki zaidi, si ndio?
Na kuhusu ile dawa niambia nitumie asali na nili, nilitumia ikakata kwa muda fulani, nikasumbuliwa na madonda tumbo, lakini sasa hivi ndio amerudi kwa kasi.
Aha, ulitumia kwa ufasaha, maana sio kama uligusagusa tu.
Nilitumia.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Sawa, basi tutaangalia namna pia. Sawa. Basi mfuatiliaji wa King Paul TV, asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lolote lile comment hapo chini, mambo yatakuwa poa kabisa. Sisi tumemaliza. Kama unahisi kuna swali la ziada, angusha comment zako hapo chini, tuambie nini ambacho unatamani kuweza kukiuliza, na sisi siku inayokuja tutaweza kuacha swali kwa Halima. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi. Yes.